Hapa ni DW24 Swahili, jina langu ni Erasto Mashauri. Kwenye moja kati ya habari kubwa za dunia leo, waziri wa mambo ya nje Wang Yi atakuwa mwenyekiti wa mkutano wa Jumapili wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa UNSC kujadili hali ya Israeli na Palestina. Hayo ni kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Hua Chunying. China ikiwa mwenyekiti wa zamu wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa UN kwa mwezi Mei, imeshinikiza baraza hilo kufanya awamu mbili za mashauriano ya haraka kuhusu mzozo wa Palestina na Israel na kuandaa taarifa ya Baraza la Usalama kwa vyombo vya habari. China inaishutumu Marekani kwa kuzuia operesheni za Umoja wa Mataifa kwenye mzozo wa Israel na Palestina. Akielezea wasiwasi wa China juu ya hali hiyo, Bi Hua amesema China inatarajia mkutano wa Jumapili utasukuma pande husika kusitisha uhasama mara moja na kuanzisha mazungumzo ya kisiasa haraka iwezekanavyo. Pia alielezea matumaini ya China kuwa jamii ya kimataifa haswa UNSC zitachukua jukumu la kuchangia kupunguza mvutano na kutafuta suluhu ya kisiasa katika masuala ya Mashariki ya Kati. Mbele ya mkutano huu, mashambulizi ya Israel yaliharibu nyumba ya kiongozi wa Hamas katika ukanda wa Gaza na kuua Wapalestina takriban 17 siku ya Jumapili. Hadi kufikia sasa, jumla ya Wapalestina wapatao 174 wameuawa wakiwemo watoto takriban 47 katika mzozo huo. Na Israel imeripoti watu 10 ambao wamepoteza maisha wakiwemo watoto wawili. Hiyo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutoka hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Unaweza ukatembelea pia kwenye website yetu kwa ajili ya habari zaidi, website ya www.dw24news.com. Huko utakutana na habari zote kubwa za siku kutokea kwenye mataifa mbalimbali.